Inshallah tunaendelea. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu atakayekueleza namna gani kaumba binadamu, akasema Mwenyezi Mungu, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, mfano wa Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama Adam, khalaqahu min turab, ameumba kutokana na udongo, thumma qala lahu kun fayakun, asir, kisha akasema kuwa binadamu, akawa binadamu. Na Mwenyezi Mungu ameeleza sehemu kadha kadha kwamba ameumba kwa stage, stage baada ya stage, atwar. Kwanza binadamu kamuumba kwa mchanga au udongo, halafu udongo ule ukaingia maji, baadaye ukawa nini? Tin, stage ya kudevelop, ukawa udongo mzito ulioshiba maji, ikisha maji yale yakaanza kukaukia kaukia na kutoa harufu, halafu ikawa hamain masnun. Hizi stage zimetajwa katika aya za Qur'an. Baada ya kuwa hamain masnun, halafu amekuwa kama salsal, salsal kalfakhar, mfano vikombe na nini wanaofanya wa China wewe wanasema vikombe vya udongo hivyo unaofanya, alafu unaofinyanga ushakuwa mgumu, basi unakuwa hali kama ile salsal kalfakhar. Halafu stage ya salsal ikifika maji yanazidi kukaukiana, halafu kisha Mwenyezi Mungu thumma sawahu, na stage ya mwisho nafakha fihi min ruhi, utengeneza zaidi akapulizia roho. Nasibu. Taib, hivi ndivyo wanavyotueleza katika sehemu mbalimbali katika Qur'ani. Wakati mwingine anaikata kote kote. Wakati mwingine anaikata moja kwa moja kwamba nimeumba nini kutokana na tini. Sawa? Kama Surat al-Hajj na sehemu nyingine zingine zinataja kwamba ikaumba min turabin thumma min nutfa. Kwanza asli udongo, akaja Adam, Adam kutokana na nutfa, alafu tena baina yeye na Hawa ikawa na watu nini? Ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Alafu baada ya kwamba yeye na zawjaha ikawa tena nutfa tena inafanya kazi. Alafu nini? Wabatha minhuma, akaeneza kutokana na wote wawili hawa Adam na Hawa rijalan kathira wa nisaa, sio? Kwa hivyo hizi ni stage ambazo Mwenyezi Mungu ametufundisha. Lakini Mwenyezi Mungu alipoumba akatufundisha stage hizi, akatufahamisha kwamba na mkitaka dalili nitakupeni chochote ninapoanza kuumbwa mpaka ukafikia mwisho. Ukitaka kujua vipi kimeanza, rudi stage, kwa sababu ukijenga ghorofa tano nyumba, ukitaka kuivunja sasa utaanza ghorofa ya kwanza au ya tano au sio? Ya tano, alafu kisha unakuja nini? Ya nne, ya tatu, au sivyo? Labda siku hizi unatia madito nini mabomu haya siku hizi, alafu nakaa mabomu ikipigwa na kata hivyo itaanza kuvuruga, lakini jengo lipigwa katikati kubakia nusu na siku. Kwa hivyo hapa dalili kwamba tizameni mtu anapokufa, kiumbe kinapokufa, kitu cha mwanzo kule tumesema inakuja nini kwanza? Turab, alafu na tin, sio? Alafu maji, sio? Inakuja maji, alafu inakuja tin, tin hamai masnun, salsal kalfakhar, sawah taswiyah, kutengeneza nafkha fi wa nafkha fi ruhi, ay wajaala lakum sam'a wal absara wal afida qalilan ma tashkurun, kama ilivyokuja katika Sajda na sehemu nyinginezo chungu nzima. Kwa hivyo binadamu anapokufa anarudi kinyume. Kitu cha mwanzo roho inatolewa, au sivyo? Ikisha kule kutengenezwa kunaondoka kabisa, anaanza kubadilika kidogo kidogo. Anapoanza kubadilika, kitu cha pili, gesi zinatoka, maji yanakaukia, ina evaporate katika mwili. Kwa hivyo unakuwa mkavu. Baada ya kuwa mkavu, inakuja stage moja moja, inapita kutoka salsal, inakuja hamai masnun, halafu mwisho inakuwa kama tin. Na dalili wameona kwamba binadamu ukitazama constituent ya mwili wake ni 16 elements, elements 16 ambazo ndio wamekawin binadamu. Ukitazama, ukifanyia experiment na mchanga, ukajaribu kutazama vitu vilivyokuwa ndani, utaona pia vina 16 elements. Na hii dalili tosha, wameona wenyewe kwamba idadi ya elements ni ile ile ambayo ilikuwa katika binadamu ndio ilikuwa katika ardhi. Ni dalili. Kwa hivyo ukiweka mzoga pahala, ikiwa mnyama, ikiwa binadamu kafa, njoo baada ya mwezi mmoja utaona nini? Simshageuka mchanga, imerudi step nyuma, kinyume nyume. Subhanallah.
Kwa hivyo hii dalili ya kutosha. Mwenyezi Mungu hajatuacha hivi hivi ili athibitishe katika akili zetu ndogo, anatuonesha njia gani ya kuona kwamba binadamu alikuwa nini kwanza, na halafu kafikia wapi, na anaporudi nyuma anarudi kama mwanzo. Subhanakallahumma bihamdik. Lakini sasa anapotaka kuteketeza wakati wote pale pale mara moja, sema fa innama hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira, ukelele mmoja tu wote anakufa, pap, wote wako mbele ya haki katika ardhi al-mahshar as-sahira. Subhanakallahumma bihamdik. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa, na yeye ndio anaanzisha maumbile. Huwa badaa, kaanzisha kwa Adam. Anaposema huwa alladhi yabda'u al-khalqa, ni ile kurejea tena na tena, leo kazaliwa huyu, leo kazaliwa, yani fulani kapata mtoto, kamwanzishia maisha ya mtoto wake, au si yabda. Kwa hivyo yabda katika nini? Katika kuona mbele yetu kila siku watoto wanazaliwa. Thumma yuiduhu, yuidu maana yake nini? Kumrejesha tena. Anasema Sheikh Shahrawi, thumma yuiduhu, yani yabda'u thumma yumituhu thumma yuiduhu min jadid, kwa ajili ya hisabu. Anaanzisha maumbile ikisha atamrejesha tena kwa ajili ya hisabu. Yuiduhu kwanza inapita stage ya imata, kuua, alafu baadaye ni kufufuliwa, kumrejesha tena kama alivyokuwa hai mwanzo, atarejea tena kwa ajili ya hisabu. Thumma wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Na Mwenyezi Mungu anapotueleza mambo kama haya kwa mujibu wa akili zetu za kibinadamu, za kimakhluq, au sivyo? Kwa mujibu za akili za kibinadamu na za kimakhluq, akasema wa huwa ahwanu alayhi, jambo hilo ni jepesi kwake, ni jepesi zaidi. Ahwan, asli ya neno hayyinun, hayyin, jepesi mara moja kufanya. Ahwan, jepesi zaidi. Hebu niambie, mwenye kauli ya kun fayakun, kuna kwake nyepesi na nyepesi zaidi? Lakini atuchukulia kwa mujibu wa akili zetu. Ni akili tunafikiria vipi anaumba? La, kwake Mwenyezi Mungu jepesi zaidi, kwa sababu sisi tunafikiria hichi chepesi zaidi kuliko hichi kwa kufanya, au sivyo? Binadamu haya tunakwenda kwa mujibu wa akili zenu binadamu. Wa huwa ahwan alayhi, ili ujue kwamba ni nyepesi, lakini hayyin wa ahwan inda Allahi kun fayakun. Qawluhu wa amaluhu ma baina al-kafi wan nun, au sivyo? Kun bas fayakun. Lakini katu ndio kwa maana Mwenyezi Mungu anasema sana ametupigia mfano hivi sisi binadamu, akasema dharaba lakum mathalan min anfusikum. Aya inapotuambia dharaba lakum mathalan min anfusikum, amepiga mifano kutokana na nafsi zenu ili mpate kufahamu kwa mujibu wa akili zenu. Na hivi ndivyo Allah anavyotuchukulia kwa rehema zake. Lakini angelikuwa akisema mambo ya kiungu tu moja kwa moja makubwa makubwa, tufahamu kitu, tutapotea, au sivyo? Lazima tuende kwa stage kwa stage by stage, kwa mujibu wa nini? Akili zetu, upeo wa akili zetu. Sisi upeo wa akili zetu si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, au sivyo? Kwa sababu dalili moja tu inatosha. Tunaandika 1, 2, 3, 4, alafu vidoto to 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 to, alafu mwisho tutafanya infinity, au sivyo? Ila ma la nihaya, infinity, alama ya duara namba 8 iliyoanguka, sio maana yake ni infinity. Hebu niambie, 1 2 3 4 5 6 7, utakwenda utahesabu wewe, umeshindwa kwa mdomo, chukua calculator. Calculator ina hesabu ngapi? Digits ngapi? 8, 10. Chukua kubwa yake itaenda mpaka digits 20. Mabilioni na trillion na quadrillion na pentalion, utakwenda hexalion, utakwenda mpaka utasita. Mwisho wapi wapi? Utakuja papa kwenye infinity. Nini? Akili yangu haiwezi kustawib, haiwezi kufahamu zaidi yuko hapo. Kwa hivyo akili zetu finyu, Mwenyezi Mungu atuchukulia kwa mujibu wa akili zetu. Kwa hivyo wanaposema huwa ahwanu alai, ni kitu jepesi kwake Mwenyezi Mungu. Naam, jepesi sana. Haya, na tizama, anatupeleka katika masala ya hayyin na wepesi katika Surat Maryam tunaposema wakati Zakaria alipomwita Mola wake akasema, Rabbi inni wahana al'azmu minni, mafupa yangu yameshadhoofika, imekuwa wahan Hiyo hii neno wahana yameshadhoofika, yameshakuwa dhaifu pepesi kabisa. Wahana alazmu minni washtala rasu shayba, na nywele zisha nini zinameremeta kwa uweupe wa mvi wa nywele zake. Walam akun biduaika rabbi shaqiya, wala sijawa mkosefu au yani kwamba kukuomba wewe sijawa ni mwenye kukata dua, siku zote nakuomba ili unipe watoto. Wa inni khiftu almawali, na mimi naogopea nini? Naogopea jamaa zangu na vizazi vyangu vinakuja, hakuna mtu akushika pala pangu. Zakaria anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nikiondoka hapa na hatashika utume hapa na hataendeleza kuongoza watu, watapotea. Min warai, watoto wangu wanakuja baadaye. Wakanat imraati aqira, na mke wangu tasa. Fa hakuna kitu ila habli, hiba nitunze, habli nitunze ya Rabbi, min ladunka, kutoka kwako, uadhimu wako wa kauli kun fayakun. Anajua vizuri Zakaria sababu alizoziumba Mwenyezi Mungu, anaweza pia akazigeuza akafanya anavyotaka, au sio? Sababu ya mwanamke kuwa aqir tasa, sababu yeye nywele zishapiga weupe kisha kwa mzee mzee, na pia zote hizi kwa Mwenyezi Mungu anajua vizuri kwamba anaweza kufanya. Akaambia fahabli min ladunka, nataka mtoto wa ajabu nipe. Walia atakayeshika pale pangu, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, alirithi mimi katika utume na ali Yaqub wote anastahili kuendeleza utume kama ulivyomahid nani Nabii Ibrahim. Hapo hapo ikaja habari ya Zakaria, inna nubashiruka bighulam, tunakubashiria utapata mtoto ismuhu nani? Yahya. Halafu akaendelea ya Rab, anna kaifa yakunu li ghulam, nitapataje mtoto? Wakanat imraati aqir, na mke wangu tasa. Wakad balaghtu min alkibari itiya, nimeshafika utu uzima wa uzee wa kutokuweza kupata mtoto. Qala kadhalik, hivyo hivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu atakupa mtoto. Tunakubashiria mtoto utamwita Yahya, lam naj'al lahu min qabl samia, hatujaita jina hilo la mara mwanzo, au sio? Akaambia qala rabbuka huwa alayya hayyin. Imekuja tena hii ahwana, Kwake yeye Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi. Jitizame, waqad khalaqtuka wa lam taku shay'a, si nimekumba ulikuwa nini? Hujawa chochote, au sio? Kwa hivyo kwake yeye Mwenyezi Mungu jepesi. Na kwa hivyo unapokuja katika aya ya 19 alipokuja akaeleza kwa Bibi Maryam alipomjia Jibril akaambia inma ana rasulu rabbik liyahaba laki ghulaman zakia, kutoka kwa Mola wako ili akutunikie mtoto aliyetakasika. Vipi nitakuwa na mtoto? Anna yakunu li ghulam, nitakuwaje naje vipi na mtoto? Walam yamsasni bashar, sijaguswa na binadamu yote mimi, vipi nitakuwa na mtoto? Walam akubaghia, wala sijamuovu wa kufanya maasi hata nipate mtoto. Qala kadhaliki, hivyo hivyo anavyotaka Mola wako. Jibril anaambia qala kadhalik, hivyo hivyo kama alivyoambiwa yule qala kadhalik, na huyo anaambiwa qala kadhaliki, na wewe itakuwa hivyo hivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu. Qala rabbuki, Mola wako amesema huwa alayya hayyin, hilo jambo jepesi. Kamleta nani? Isa kutokana na mama peke yake, alafu kisha akalazimisha aitwe Isa ibni, mtoto wa Maryam. Kuna mtoto ukisikia yule jina yake Abdullah, Abdullah ibni Aisha hakuna ajabu. Yule nani? Unakusikia yule Saidi bin Khadija, ma kusikia wewe? Lakini unasikia Isa ibn Maryam wepesi raha kabisa. Mwenyezi Mungu amejalia katika nafsi ya kila mtu anaposema hivyo anaona kama ni kitu cha desturi, kama anavyosema Ali ibn Said, Juma bin Muhammad, au sio bwana? Subhanahu alayhi, hayin hata hayin jepesi kwa watu namna gani wanavyomtaja Isa alayhi salam. Subhanallah. Tayib, hayin hii na ahwan binisbati lillah, kwake kun fayakun, kwa yote sawa sawa, Huwa alayya hayin. Na kwa hivyo aya inayofuatia sehemu iliyobakia nini? Qala huwa alayya nini? Hayyin. Shanikimbia ya iko wapi? Aya yetu 20 na ngapi? Huwa alayya hayyin wa huwa ahwanu alayhi, na hilo ni jambo jepesi zaidi. Ahwanu ni jepesi, Kwa kizungu sasa comparative degree, hayyin ahwan, ahwanu jepesi zaidi, alaihi kwake Mwenyezi Mungu, walahul mathalul a'la. Sawa, na hii ndio na Mwenyezi Mungu ndio mwenye mfano uliokuwa bora kabisa, fi samawati wal ardh, katika mbingu na katika ardhi. Kwa Mwenyezi Mungu kwake nini ni jambo jepesi sana. Kwa kulifanya hivyo, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyepiga mifano chungu zima katika Qur'ani kutuelezea. Kwa hivyo katika mifano yote walillahi almathalu ala, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye mfano mkubwa kabisa. Kidogo nataka kuchambuliwa zaidi, inshallah kesho tutaimalizia sehemu ya aya hii ya 27. Hadha wallahu alam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.